Bila yeye hatuwezi. Ezra ni 9 mstari wa 5 nasema hivi: na wakati wa sadaka jioni nikainuka baada ya kunyenyekea kwangu, nguo yangu na joo yangu zimeraruliwa, nikaanguka magotini, nikakunjua mikono yangu mbele za Bwana Mungu wangu, nikasema, Ee Mungu wangu, ume tayari naona haya kuinua uso wangu mbele zako Mungu wangu, kwa maana maovu yetu ni mengi hata yamefika juu ya vichwa vyetu, na hatia yetu imeongezeka na kufika mbinguni. Huyu ni Ezra. Biblia inasema alikuwa anafunga na kuomba, na alipokuwa naomba masaa jioni, akawa anamtolea Mungu sadaka, akainuka baada ya kunyenyekea. Alikuwa naomba, nguo yangu na joho yangu zimeraruliwa, nikaanguka magotini, nikakunjua mikono yangu mbele za Bwana. Sasa huyu alikuwa tayari watu wamemwasi Mungu, na akajitoa kwa zamu ya kuomba ili kusudi Mungu arehemu wale watu ama wasaidie. Akawa jioni kwa anamtolea Mungu sadaka, akawa ananyenyekea, nguo zake ameshararua, yani ameshuka na kunyenyekea mbele za Mungu, akiomba Mungu arehemu, awasaidie, awaponye kwa ule msiba waliopitia, maana mapigo aliyopata wale watu. Neno la Mungu linasema alirarua mavazi yake akajinyenyekesha mbele za Mungu. Kumbuka watu wa zamani walikuwa akienda mbele za Mungu, walikuwa wanavaa mavazi, wengine hata magunia. Alikuwa anatoa mavazi yake mazuri, anavalia gunia, anakesha mbele za uwepo wa Mungu akufunga na kuomba, akiomba Mungu. Hata wengine mavazi walikuwa wanararua, wanajikosa wao ni kama kina nani mbele za Mungu. Ilikuwa ni ishara ya kuonyesha unyenyekevu mbele za Mungu. Akaomba kwa sababu ya wale watu walipomwasi Mungu. Na hapa alikuwa ametoa sadaka masaa jioni, akinyenyekea, akararua nguo, zilikuwa nguo zake ameshazarua, ili kunyenyekea kwa mbele za Mungu, ili angalau Mungu aachilie rehema juu ya maisha yao. Bwana asifiwe sana. Hakuna jana, leo, hata milele. Hata leo hii wapendwa, tunajitolea kwa Mungu, tunashuka na kunyenyekea, tunaomba rehema za Mungu kama Ezra alivyoomba kwa sababu ya watu waliomwasi Mungu, na hatimaye baadaye Mungu alikuja akaweza kuwasaidia na akaweza kuwarehemu, maana aliona kujitolea kwake na hata pia jinsi alivyoungama dhambi na kutubu kwa niaba ya wale watu. Haleluya! Na Mungu akaja akasaidia, na Mungu akaja akaonekania. Wapendwa, tunafika mbingu kwa kunyenyekea. Hakuna mtu, narudia, aliyehitimu akasema nimefika. Sisi wote tu wahitaji mbele za Mungu, tunahitaji rehema za Mungu, tunahitaji fadhili za Mungu. Lakini leo hii dunia imeshageuka. Watu wahubiri wa leo hii wanatafuta utukufu warudie wao, waimbaji wanatafuta utukufu warudie wao. Chochote kile kinachofanyika wanasema ni mimi, wanasema ni mimi, wanasema ni sisi. Hapana, mimi narudia kusema hivi, hakuna sehemu ya mtu. Sisi tunatumika kama vyombo peke yake. Anayetenda kazi ni Mungu ndani yako, anayefanya kazi ni Mungu ndani yule mwingine. Amen. Mashuka anapofanya tunamwambia Mungu tukufu. Anapokuja na tena tunamwambia Mungu ni asante. Tunamwambia, tunamshushia Mungu tukufu. Hakuna sehemu ya mwanadamu kujitukuza. Hakuna sehemu ya mwanadamu kusema mimi. Hello. Haya majina yanaelekeza watu motoni. Sifa na utukufu. Bwana asifiwe sana. Naelekea watu motoni, motoni.
Kwa sababu ya watu kujitwalia utukufu. Kuna mtu alijitwalia utukufu ambaye aliitwa Nebukadneza. Nataka kujiinua. Dunia nzima ilikaa kama nina mtawala, ambaye ninatawala, na kunyenyekea kwa watu kunyenyekea kwake. Mungu alipoona utukufu, I mean, vile amejipa utukufu na kujitukuza sana, Mungu aliweka roho ya mnyama ndani yake, akaenda porini miaka 7, akatupia roho ya mnyama mla majani miaka 7, ili Mungu ashushe kiburi hicho na kujitukuza kwake. Na maandiko yanasema baada ya miaka 7 ndiyo alikuja akainua kichwa chake, akakumbuka kuna yule anayetawala ambaye anastahili heshima zote, ambaye anastahili utukufu wote. Baada ya kumkumbuka Mungu, hapo ndipo Mungu alikuja akamrushia roho ya mwanadamu, akawa mwanadamu tena, akatolewa porini. Bwana sana, tuko pamoja. Roho isiyokuwa na toba ya kunyenyekea. Mtu aliitwa Herode alijigamba sana, akajiinua, akataka kuchukua nafasi ya Mungu ili yeye mwenyewe ainuliwe na watu washuke kwake. Akaanza kuitwa Mungu. Biblia inasema Mungu alikuja akammaliza, chango kwenye tumbo likapasuka na akaisha kwa sababu ya kujitukuza. Mwambie mwenzako, mimi sina sehemu yangu, ni Mungu ainuliwe. Amen. Herode tumbo likapasuka, changwa zikamtoka, kafa kwa kiburi chake, kwa kutokumpa Mungu utukufu. Wapendwa, wacheni tumpe utukufu Mungu wetu. Na la msingi zaidi, ili haya madhaifu yasije yakakupata ya kiburi na kujiinua, ni kushuka na kunyenyekea na kutubu. Hii ni sehemu na eneo la maombi. Maombi ndiyo inaitengeneza mtu, inaondoa, inachuja mambo yale mengine yote madhaifu ambayo adui anaweza kukuletea. Hey, Bwana sana. Ndio? Fanya namna hii. Siku hizi hata watumishi wanalindwa kama rais. Na mlolongo namna hii, bodyguards. Na carpet nyekundu. Wa! Bwana sana. Sasa huyo mtu na ni mwanadamu akiona hivyo, kuna mahali kumbe atampa Mungu tukufu. Si ataona ndio amefika. Akiombea kiwete hapa, basi anasema ni yeye. Ni yeye. Fanya lolote ni yeye. Gari likisimama hivi afunguage mlango, mlango unakuja afunguliwe. Kuna wale wanafungua. Bwana tusaidie sana. Tunashuka sisi. Sisi tunashuka. Ukitaka Mungu akuinue akutumie, shuka. Wacha na yale mengine. Kama atakutaja mahali, wacha wao kusifu, lakini wao usije ukajisifu. Kama kuna mahali utatajwa, wacha wao kutaje, lakini wewe usijitaje popote pale. Wacha Mungu atukuzwe yeye mwenyewe. Haleluya. Maana kama unatumika, wewe ni chombo tu. Kama unatumika, wewe ni chombo kilichoandaliwa na Bwana, chombo kilichotubu na kunyenyekea. Mungu atakuinua. Mungu atakupandisha. Mungu atakupeleka mahali pengine. Mungu atakubariki. Mungu atakutetea. Katikati ya maadui, Mungu yupo pamoja na wewe. Popote pale Mungu anatembea na wewe. Lolote unalohitaji, Mungu anakutimizia. Maana umeshuka na kutubu na kunyenyekea mbele zake, anatengeneza njia juu ya maisha yako, anakufungulia milango ya baraka. Maana Mungu anapendezwa na mtu anaposhuka, unapoitana hoja za moyo wako, Mungu anakutimizia kwa wepesi haraka sana. Maana kuna mahali Bwana Yesu sana unasema ni wewe. Haleluya. Mimi huwa nafanya huduma na nashukuru Mungu. Kila nikifanya huduma namwambia Mungu, Utukufu kila jioni na shukrani zikurudie, maana ni wewe umetenda. Bwana asifiwe sana. Ungesema si uliniponya? Nani niliponya mimi? Ni Mungu alikuponya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni Mungu anafanya. Ni Mungu anatenda. Wewe shuka tu, nyenyekea mbele za Mungu. Mwambie Mungu, hofu ya Mungu iwe ndani yako. Uogope Mungu. Muogope Mungu, mheshimu Mungu, mtii Mungu. Usikiuke sheria za Mungu. Usiumbe katika imani, na Mungu atatembea na wewe. Mungu atajidhihirisha katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna mama alikuja, macha imalizie. Ametoka Limuru, unaitwa Kimende. Si kama dada yake yuko hapa. Ile mama ametoka Limuru. Yuko hapa. Hayuko. Hiyo mama aliugua miaka 15, 1915. Mgongo, spinal cord. Tangu 2015. Ile mama amekuwa wanapiga picha hiyo spine, wanasema kuna mfupa unaonekana mbaya, wanang'oa hiyo, wanaweka chuma. Mama anaendelea hivyo, kwa sehemu anakaa kama amepona, baadaye anasema naumwa mahali pengine tu spine. Unarudi hospitali, mfupa mwingine ukaonekana, wakatoa wakaweka toa mfupa, wakaweka chuma nyingine. Kwa ufupi nifupishe maneno, kwa mgongo amewekwa chuma nne. 1, 2, 3, 4. Ule mfupa, ule mgongo. Na si kwamba amepona, anakaa kama amepona kwa sehemu, baadaye ile hali inainuka tena, yeye anashinda tu amelala. Baadaye akaambiwa na kuna dada yake yuko huko Kimana na watu wengine wakamwambia, sasa hapa hii imezidi, tujaribu maombi tena. Akasema huko kwetu na mimi huwa naombewa, sasa itakuwaje? Mimi naweza kuingia gari mpaka Kimana. Anyway, alijikaza kwa shida na akaja tu. Na baadaye wakamleta. Pikipiki hawezi kalia. Ni atembee pole pole masaa 2 mpaka nyumbani. Akiwa na lalia mwenzake ni kama ananing'inia kwake. Kaja tukaomba yule mama. Kamwambia hapa, huyu ni adui alikuvamia kitambo. Huyu ni kama ungelijua hata maombi huko ungeombewa tu na hii hali ingeondoka. Tukaja tukaomba tu. Kaambia basi wakati wa Mungu ndio huu. Mama alikuwa atembee. Mama tukaomba na huyo mama alipona saa hiyo hiyo. Alianza kuruka. Akilia. Akilia sana. Lakini kilio cha furaha. Akasema tangu 2015 mgongo niko namwambia Mungu nitaishi. Na nimekuwa kiwete tayari. Bado na nguvu ya kutafutia watoto. Rika moja ya mama Mwangi. Rika yake. Lakini baadaye tukaomba, mama akapona. Nikamwambia sababu utafanya, mpe Mungu tukufu. Hapa mwambie Mungu ni asante. Sisi tumetaja jina la Yesu. Yesu ndiye amekuponya. Anarukaruka, akakimbia kutoka kule, rudi hivi mara tatu. Mama ameshapona. Mwambie Mungu ni asante. Na ukifika kwenu, nenda ukaambie Mungu ndiye amekuponya huko Kimana. Mungu ndiye amekufungua. Na Mungu amekuweka huru. Bwana sana. Nami nikabaki kumwambia Mungu ni asante. Kwa mkono wako wa ukombozi na uponyaji umeshamponya. Sasa letu wapendwa ni kushuka. Mungu afanye kama yeye, atende kama yeye, ili atukuzwe. Maana kupitia kile kitendo wengi wanakuja kwa Mungu, wengi wanabadilika, wengi wanajengeka imani na kumwona Mungu aliye hai, kama vile alimwambia Musa kwenye mlima Sinai, nimesikia kilio cha watu wangu na nimeona machozi yao, ndio maana nimeshuka utumwa kama Musa ukawatoe Misri. Hivyo Mungu tunayemwabudu ni Mungu anayesikia, ni Mungu anayejibu, ni Mungu anayetenda, ili utukufu na heshima zote zinamrudia yeye. Haleluya. Tusimame juu.
Ndugu, Mungu akubariki.
Amen.
Nani amekuwezesha hiyo?
Mungu.
Wewe unampa nani na utukufu? Na wewe ya keyboard. Eh? Ni Mungu. Kila kitu ni Mungu, hakuna sehemu yetu. Na ukiona mtu anajitukuza namna hiyo, mwambie wewe kwanza uko mbali sana Mungu. Hicho kiburi kiondoke. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndiye ametuamsha asubuhi hii. Hakuna sehemu mwanadamu, sio nguvu zetu wala uwezo wetu, ni yeye ametuamsha na akatuwezesha kufika hapa, na leo hii anatukumbusha juu ya kunyenyekea, ili kwa sehemu atupigishe hatua zaidi, atupeleke viwango vingine vya juu. Haleluya. Utaenda kufunga siku 40 na kumwambia Mungu, naomba mafuta. Yesu, naomba niandae. Mungu, naomba nionekanie. Ndiyo Mungu atafanya. Lakini kwa sehemu siku 40 nafunga, baada ya Mungu kutumia, unajitwalia utukufu, yale mafuta yanaondoka, ile neema hakuna tena, bado unaanza kuanza sufuri tena. Kama unangojea uinuliwe, hakuna kuinuliwa tena, maana Mungu anainua mtu aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea mbele zake. Mungu ndiye anamuinua. Haleluya. Hakuna sehemu ya mtu. Haleluya. Mungu ndio kila kitu katika maisha yetu. Hiyo biashara yako ni Mungu anainua. Ile kazi yako unaofanya, hata kama unalima, ni kwa uwezo wa Mungu.